Unakikuta pale unakisoma, kumbe mwaka 70, mwaka 50 wanasema Yanga ilipitia changamoto hii. Kwa watu ukisoma kitabu chetu cha Yanga, historia ya Yanga, tumefanya reference pia ya hayo magazeti, kwa sababu waandishi ambao walikiandika kile kitabu sio mimi. I have to declare, mtu akasema mtoto ameandikaje historia ya Yanga?
Yeah.
Mwenyekiti wa ile kamati alikuwa Mzee Mudhihiri, kile mnamfahamu, kwa siku nyingi sana, ambaye yeye alikuwepo kwenye magazeti, amekuwepo kwenye mfumo, amekuwepo kwenye kila kitu.
Kwa siku nyingi sana.
Kwa hiyo hata historia akiisoma ya mwaka 50 anajua okay, hii kweli ilishawahi kutokea. Kwa hiyo nafikiri hilo Jeff, challenge nzuri na tutaifanyia kazi.
Ali, mimi nilikuwa na okay.
Sasa nimepoa sana. Hebu tuchangamsheni kidogo kipindi.
Okay, sawa. Hamna na
Tumezungumza
Okay, sawa.
wala
sana kama kipindi cha biashara.
Okay.
usipate
Naomba niulize swali moja kwa Kamwe.
Usijali.
shida.
Ngoja kijana aje na swali.
Sasa mzungumza Zaka Shehe wamekuwa nafasi ya pili Rwanda bwana.
Ehe. Aya, ngoja. Kamwe.
Sasa wataongoza wapi yani?
Subiri.
Kamwe.
Tulia kwanza Kamwe.
Narudi msimu uliopita.
Twende taratibu. Naam.
Kwenye jezi yenu ya away kulikuwa na mikono, kulikuwa na mkono ambao unaashiria vidole vitano ambao kwa maelezo yenu ni kwamba ni magoli matano ambayo mmemfunga mtani wenu, si ndio?
Naam.
Jezi ya away ya msimu huu pia kuna ile tarehe ambayo kimsingi pia ni tarehe ambayo Simba walishindwa kuja uwanjani.
Sio walishindwa kaka.
Okay. Ehe, haya sawa.
Walisepa.
Kimsingi nowadays mmeamua kudedicate jezi yenu ya away kwenye matukio ambayo pengine mpinzani wenu mkubwa amekuwa ameenda kinyume na vile ambavyo mlikuwa mnatarajia.
Hapana, sio kama tumededicate. Nimekwambia ni nature ya biashara na wateja ambao wanataka hiyo bidhaa.
Yeah. Yeah.
Unajua jezi yetu ya away, sijui kama ndio maana nataka nishuke kwenye gari nikaichukue. Sijui kama mmegundua hili jambo. Jezi yetu ya away ile ya njano duniani kwa mara ya kwanza ndio jezi inayomzungumzisha mtu. Yaani ikiwekwa tu hivi unaweza kuzungumza nayo. Hii hapa unajua unaisoma peke yake, jezi hii haikujibu.
Yeah.
Ila ile ya njano ukiiweka hivi Juma inazungumza na wewe. Inategemea sasa wewe ni nani. Ukiwa ni mtu mwenye roho mbaya, roho mbaya hivi na hasadi hasadi, ile jezi inakuonyesha kwamba hizi sio marathon, ni wewe ulikimbia.
Itakutesa.
Unaelewa? Yaani inategemea, lakini ni jezi ya kwanza duniani ambayo inamuongelesha mteja.
Yeah.
Ukiiona tu unazungumza naye.
Tuko sawa Ali Kamwe, watu wanakifurahia kipindi kutokana na majibu yako. Sasa twende kwanza tumalize.
Yes.
Kama yuko sawa sawa kweli kweli.
Kipindi kimekuwa kama anaojua jenerali ulimwengu bwana.
Tulia, tulia, tulia.
Twende sasa kwenye mambo yetu.
Bwana, tuna matukio makubwa mawili.
Yeah. Yeah.
Yes.
Tukio hili la kwanza ambalo tayari mmeshalifanya la kuzindua rasmi jezi za msimu. Kuna tukio lingine la siku ya mwananchi. Hili ni tukio lingine ambalo ni kubwa sana na watu wanaisubiri kweli kweli.
Naam, naam, naam.
Pengine utupitishe sasa tujue nini kinakuja kwenye siku ya mwananchi, lakini pia mnacheza na nani? Watu wa Yanga wamekaa mkao wa kula kusubiri kujua.
Wanasubiri kujua. Sawa. Juma amezungumza vizuri matukio mawili ambayo club tuko nayo.
Naam.
Tukio la kwanza ni uzinduzi wa jezi, tayari tumeshazindua na zinafanya vizuri. Tukio la pili baada ya uzinduzi ni kilele sasa cha wiki ya wananchi ambacho kinakuwa na wiki yake maalum kuelekea kwenye hicho kilele. Tutakuja kulaunch kwa maana ya kutangaza lini tutakwenda kuanza hiyo wiki ya wananchi, na tumekuwa na matukio mengi ambayo tumeyafikiria tuyaongeze kwenye hamasa yetu kwenda kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Lakini kuhusu timu gani tutacheza nayo kwenye kilele cha wiki ya wananchi?
Ndio.
Ni vyema nikawapa na nyie Crown leo exclusive hii.
Okay.
Mkawa nayo hii kwa mara ya kwanza.
Okay.
Tulikuwa na timu nyingi ambazo tumezitarget tucheze nazo. Timu nyingi kutoka Afrika kwa maana zile kanda za wafu zile A na B. Tulikuwa tumetarget pia upande huu wa kusini mwa Afrika. Lakini mwishoni hapo tukapata katimu kamoja kutoka Ulaya. Kalijichanganya kakatama kuja kutembea hivi. Tukawa tunazungumza nao kuna kenyewe tukaingize kwenye mfumo tukafumue hapo. Tuweke historia ya kufumua wazungu za kutosha hapo.
Naam.
Lakini unajua katikati hapo kwenye chani hapa kuna ladha imeibuka hapa. Ya Wakenya na Watanzania. Kuna kaladha fulani kakaibuka hapa ka ushindani wa Kenya na Tanzania. Tumetafutana, tumekosana bahati mbaya. Wote tumetoka hatua ya robo finali.
Yeah.
Sasa sababu sisi ni mabingwa Yanga hapa Tanzania, tukasema kwa nini tusinue ugomvi? Yaani sisi Yanga, kwa nini tusinue ugomvi kama Watanzania? Tutafute timu ya Kenya tuilete hapa, alafu tumalizane nayo. Hiyo ndio ilikuwa idea. Baada ya kufikiria tukasema yes, hii idea ni perfect.
Okay.
Kwa hiyo sijamaliza shekhe. Tulifikiria kwamba kwa nini kama mabingwa tusiutetee mpira wa Tanzania hapa? Makeo mdomo wa Kenya ushavuka mpaka. Kwa nini tusiutetee mpira wa Tanzania kama mabingwa? Aje mmoja hapa tumshughulikie.
Tulivyokubaliana na idea, tukawatafuta wenzetu wa Bandari. Alhamdulillah wamejaa kwenye mfumo.
Bandari ya Kenya hiyo.
Bandari ya Kenya wameconfirm watakuja kucheza kilele cha wiki. Kwa hiyo muelewe kwamba haitakuwa tu mechi.
Ya, takuwa na
Na Wakenya hii Crown inafika Kenya hii. Si wananisikia?
Ndio.
Wajue mtoto wao mmoja ameingia kwenye mfumo.
kabisa.
Na hasira zetu kama taifa tumezikabidhi kwa Yanga. Yani zile hasira za Watanzania wamezikabidhi kwa Yanga, alafu Yanga atatetea taifa pale dhidi ya Bandari kutoka Kenya. Kwa hiyo Wakenya wajue kwamba hili jambo halikuisha. Tumelisogeza mbele mpaka tarehe 12. Yanga atakwenda kupambania heshima ya taifa la Tanzania dhidi ya Bandari. Kwa hiyo Bandari sasa wanatakiwa wapite saizi pale Kenya, aidha wafanye trial, watafute wachezaji 11 ambao watawaamini kutetea heshima ya taifa lao.
Mimi sihitaji kuwa MC wa siku ya mwananchi, lakini mpangilio wa vitu vyenu vyote vinakuwa vizuri. Ile inapofika kwa ma MC lazima mawasiliano yawe mazuri. Kuna wakati mwingine kunakuwa na mwingiliano. Yaani hili ni eneo ambalo linatakiwa liboreshwe, hususani tamasha la msimu uliopita kulikuwa kidogo na mwingiliano wa vitu, huyu anaongea huyu, huyu akishuka huyu.
Sahihi. Mwingiliano wa MCs, yeah.
Kwa hiyo ni eneo ambalo linatakiwa mliboreshe.
Yeah.
Naamini pia hata mabraza zangu kina Kitenge hili niliwaambia na lazima hapa niwaambie katika kuliboresha zaidi ili tuwe sawa sawa.
Tumelipokea. Tumelipokea.
Sasa Kamwe, unajua unataka hapa sasa. Interview imekuwa nzuri sana. Sasa mimi napenda interview yenye utulivu. Sitaki makelele. Sasa hivi sasa twenzetu sasa tukapige makelele. Kiukweli haipingiki. Usajili wa Simba unaumiza kichwa.
Sisi. Wewe kwa unataka makelele. Wewe kweli umeamua makelele shehe. Hiyo timu inafanya trial kila siku kila siku iumize Yanga shehe.
Simba wanasoa.
Ehe.
Soa unamzungumziaje?
Sasa hapo unavyozungumza kwamba Simba wanasoa, utafikiri labda katoka sayari ya Jupiter.
Wanasoa. Na Soa unamzungumziaje?
Kumbe alikuwa tu hapo kwa Walima Alizeti na amekutana na Yanga Afrika na ameonekana ni mchezaji mzuri kwa daraja lake na timu yake.
Yeah. Ndio.
Ieleweke vizuri ni mchezaji mzuri kwa daraja lake. Singida, Simba, madaraja hayo wachezaji kina Soa wanaweza kucheza kwa quality yao.
Yeah.
Ila kwa sisi Yanga Afrika, sisi tunaamini tuna quality nyingine ya juu zaidi, yani striker wa mwaka wa mbele Andy Bobwa Boyeli, striker wa mwaka ujao ndo tunaye sisi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi hatufanyi comparison ya Jeffrey na nani. Kila mtu anapata anacho deserve kupata. Unajua wewe mfuko wako ukiwa unataka kupata kula ugali, hauwezi kujikompete ukasema ugali huu ni mtamu kuliko biriani ya Pomkai. Tegemea na mfuko wako na riziki yako unayopata. Wamejaliwa Soa kwa uwezo wao, sawa. Sisi kwa uwezo wetu na quality yetu tunaye Andy Bobwa Boyeli. Huo ni upande wa striker.
Na no.
Haya, sisi tunaye Celestine Ecua. Kwa uwezo wetu, kwa quality yetu tunaye Celestine Ecua. Tunaye Mohamed Doumbia. Tunaye Lassine Kouma. Tunaye Pacome Zouzoua. Tunaye Edmund John. Tunaye Offen Chikola. Hii timu kwa namna yoyote ile kama itaumizwa kichwa, basi timu ya kuumiza kichwa hii timu itakuwa ni National Ahli peke yake. Sio hapa tena sijui ya hapana, hapana.
Lakini kama ukitazama kwa mfano tunaelekea kwenye ngao ya jamii Septemba 16. Fadlu amekuwa na kikosi cha Simba msimu uliopita na msimu. Nyie mna kocha mpya, huoni kwamba hawa wana faida zaidi kuliko nyie?
Huyo sasa ni imamu tu mpya shekhe.
Naam.
Ila jengo la ibada ni lile lile.
Okay. Kamwe.
Huyo ni imamu mpya kweli. Ila ukiingia msikitini jengo si lile lile na dua itasomwa ni ile ile. Yaani uniambie kwamba eti imamu akiwa mpya atasoma sura tofauti na alhamdu. Hapana. Kwa hiyo hata akija Romain Folz itapigwa alhamdu ile ile, alafu tutakwenda kusujudu.
Sasa
Jengo letu ni lile lile na imani ni ile ile. Kwa hiyo Yanga Afrika tena hii mechi ya ngao ya jamii tarehe 16. Nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Yanga, hii mechi ni muhimu sana kwetu sisi kwa sababu ndio inatujengea momentum nzuri ya kwenda kwenye Champions League, mechi ya ugenini dhidi ya wale wa Angola.
Ndio.
Yaani mechi tunaitaka kweli kweli, nitakwambia ukweli kwa mkali. Wana Yanga, Nimepita kuzungumza nao hivi karibuni, maandalizi ambayo tunayafanya kwenda kwenye hii Kariakoo Derby ya tarehe 16 hatujawahi kuyafanya huko nyuma kwenye dabi zote. Sababu tunaamini kadri tunavyowapiga hawa watu wanaonyesha kutokukoma. Unajua mtoto ukiwa unamchapa anakuwa anarudia kosa lile lile. Yaani unamchapa mdomo unarudi. Unamchapa mdomo unarudi. Safari hii tunataka tuongeze dozi. Yaani iwe mwana ukome tarehe 16 inshallah.
Ila kwa ripoti ambazo mimi ninazo, Ali Kamwe mna kazi kubwa sana ya kufanya.
Ripoti umepata wapi? Kama timu iko Misri, msemaji yuko Mbagala, wewe ripoti unapata kupitia nini?
Nimepewa
Na nani?
katika kufuatilia kwangu, mimi sina dukua.
Okay, Kamwe.
Mna kazi nzito sana Kamwe.
Ipi shehe?
Mkai, mimi naomba nimuulize swali moja Kamwe.
Usiwachonjee wenzio, pengine watakutumia message mkai, acha ya maneno. Yanga wanakasirikaga hao, watakamia.
Haya, Kamwe. Ali.
Yeah.
Baada ya fair comment, Yanga kwa miaka minne miongoni mwa timu ambazo zinacheza attractive football.
Yeah.
Na tumeangalia Yanga ambayo ilicheza kwenye ile mechi ya kirafiki kule Rwanda.
Yeah, Rayos.
Kulikuwa na utofauti mkubwa kati ya ile Yanga ambayo ilimaliza msimu na ile ambayo ilicheza pale.
Yeah, good.
Tutakubaliana kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao ni key player waliondoka, kocha mpya ndo anatengeneza hiyo timu, lakini ile mechi Yanga ilicheza kawaida. Ni mechi ambayo iliamliwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Of course tuliona kwamba mnao wachezaji ambao wana hiyo quality, lakini kama kocha kutengeneza chemistry as a team kama ambavyo Yanga tumezoea ikiwa inacheza haikuonekana ile. Unanielewa? Kwa hiyo muda ambao uliopo kuelekea hiyo mechi ya kuelekea kilele cha siku ya mwananchi, mwalimu anasemaje? Yuko tayari kwamba tutaenda kuiona Yanga tofauti na ile pale? Yani tutaona upgrade ya Yanga ile ambayo ilimaliza msimu uliopita?
Bana Ashrafu muuliza swali la msingi sana. Na hii nilijibu kwa utulivu kwa sababu lina elimu ya mpira hapo katikati. Namba 1, Yanga iliyocheza mechi na Rayon Sports pale Rwanda. Ile Yanga ilikuwa imekaa kambini siku 10 za maandalizi.
Okay.
Kwenye zile phase au hatua za pre-season, wiki 2 za kwanza mpaka 3, kina Jeff na Juma mpo hapa, kina Evans, tutakubaliana kwamba ni wiki za kujenga fitness ya timu. Ni zero tactical awareness inaingizwa pale. Ndio maana watu wana vilimani, fateni Wida, watu wakimbia vilimani huko, sio watu wako beach, kwa sababu watu wanajenga utimamu wa mwili. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yake kumekuwa na off season, kipindi ambacho ni sifuri, hakuna shughuli ya mpira mchezaji anafanya, ni off, ni holiday. Sasa basi ndani ya siku 10 sisi tulicheza ile mechi. Alhamdulillah tulishinda goli 3 kwenye ile mechi. Maoni yakaanza kuja kwamba mbona kama Yanga kiuchezaji imebadilika. Na mtu mmoja akasema hata huyu Balla Conte huyu uchezaji wake sio kama Khalid Aucho. Kuna tofauti kidogo tunaiona ya Aucho alipokuwa anacheza na Balla Conte na Yanga sasa hivi tunaona pale katikati pasi zile, unaelewa, maoni kama hayo yakaanza kuja. Nataka nijibie hili la pili, japokuwa linakosa nguvu kwa sababu tumekubaliana ndani ya siku 10 huwezi kuandaa kitu chochote cha tactics.
Yeah.
Lazima unategemea tu individual quality kubebe.
Sure.
Hauwezi kuandaa tactics. Sasa nataka nizungumzie hili. Mnakumbuka wakati Barcelona ina Sergio Busquets anacheza pale chini.
Yeah.
Nakumbuka eh? Inafanana style of play na Barcelona hii ambayo wanacheza labda Gavi na Frenkie de Jong.
No.
Tofauti eh? Si ndio eh? Maana yake nini? Nimetoa mfano. Khalid Aucho is one of the best player kucheza kwenye ligi yetu. Ana quality kubwa kweli kweli. Hana mtu anaweza akabeza hiyo. Si ndio? Na unapokuwa na mchezaji aina ya Khalid Aucho kwa mwalimu yoyote yule, kama defensive midfielder wako au holding midfielder ambaye yuko pale, lazima aina yako ya kucheza hata hiyo timu itategemea na quality ya hiyo defensive midfielder ambayo uko nayo. Barcelona wana Sergio Busquets wasingeweza kutoka nyuma kama wanavyotoka nyuma Manchester wenye Casemiro. Totally different players ambao watakupa different style of play. Hiyo ndio football. Si ndio bwana? Kwa hiyo sisi sasa sijaona mengi upande wa tactics kwa kocha wetu. Niwe mkweli. Sababu nakwenda mazoezini naona tu kwenye fitness na nini. Lakini ikitokea Yanga inacheza different style of football ambao tuliizoea kwa Khalid Aucho. Kwa maana kuwa kuna holding ambaye anapokea mali, anapiga hapa, anaweka pa, unaelewa? Mkae mkijua kwamba tuna different type of player ambaye anaweza kutupa different style of play. Yaani ukiwa na Balla Conte unaweza ukapata aina nyingine ya mpira ambayo Mwisho wa siku vitu vyote hivyo product yake ni timu ipate matokeo.
Sure.
Either unapiga pasi 50, unapiga pasi 3.
Okay. Sawa.
Ali bwana, mimi nikuulize maswali mawili ya mwisho kwa leo.
Ili imejibu vizuri, imeeleweka ili.
Hiyo umeeleweka.
Nimeeleweka.
Imeeleweka vizuri ili baadaye sije katokea mtu akasema mbona Yanga hii sasa mbona inapiga tu makaunta inakimbia.
Kabisa. Ndio.
Inategemea na mwalimu, style of play tuliokuwa player tuliokuwa nayo, na mwisho wa siku objective ya mpira wa miguu jamani ni point, kupata matokeo.
Yeah.
Kabisa.
And there's no way ukapiga pasi 300 haushindi, hamna kusifia pasi.
Na ushindi. Kabisa.
Kwa mwalimu akituambia kwa Bala Conte, kwa mfano mmeona PSG, the way wana rotate kwenye midfield,
Yeah.
Yeah.
yule Vitinha sijui yule nani Joao Neves na Fabian Ruiz, the way wale watu wana operate unashindwa kumjua namba 8 ni nani pale, ni Fabian
Joao Neves na Fabian Ruiz. Yeah.
Sawa.
Ruiz au ni Neves. Sasa ni style of play.
Kama umeeleweka vizuri kabisa kabisa.
Sawa.
Ali, nilitaka tu nikuulize, nikurudishe kidogo kwenye siku ya wananchi kwamba safari hii siku hii inaweza ikawa utofauti wake ili watu watakapoanza kuiona kwamba itakuwa ni tofauti
No. No.
Yeah.
kwa namna gani na siku zingine zilizopita. Lakini swala la mwisho, tumeona taarifa kwamba Mzize sasa hamuuzi na mmeshawajibu timu ambayo ilikuwa inamhitaji.
Sawa. Swali la wiki ya wananchi.
Ndio.
Unajua sisi tumeset standard na mwaka jana kama mnakumbuka tulijaza mashabiki viwanja viwili. Standard ya tamasha lenyewe kutoka asubuhi mpaka usiku.
Yeah, safi kabisa.
Makosa kama haya, changamoto zipo ambao kibinadamu we need to improve kwenye baadhi, na maoni muhimu sana.
Yeah.
Kama kuna siku ningeomba pia Crown Sports kusaidia haya matamasha ya timu zote, sio Yanga tu.
Yeah.
Kuna siku fanyeni mjadala hapa, chambueni previous hizi event, changamoto mlizoziona ili watu waweze kuimprove.
Kabisa.
Mweke mawe, itakuwa jambo zuri sana kuelekea kwenye build up ya kwenda kwenye haya matamasha.
Kabisa.
Kwa sisi tunaamini safari hii tumeongeza vionjo vingi. Tumeongeza vionjo vingi kwa namna ya branding ya tukio lenyewe, tutakavyo introduce players wetu, hata aina ya mechi yenyewe ina msisimko.
Yeah.
Sure.
Mechi yenyewe kwamba tunataka tukabebe heshima ya Tanzania kwa Wakenya ina. Sasa niseme hii, sisi kuna vitimu vingine vikaiga hapa. Maana hawachelewi hapa. Bana Yanga ameenda kubeba heshima ya nchi kaenda kutafuta Wakenya, wakaibuka pia Watanzania wengine hapa, na sisi tukamchukue nani tucheze naye. Jamani, acheni haya mambo, watu wanaumiza vichwa jamani. Nakwambia mimi jamani, Juma hayo kweli makini.
Lakini pia usikute, unaweza ukasema hivyo, lakini pia usikute hata na wengine walishatangulia pia.
Tumetangaza hapa.
Kwa hiyo
Hakuna wewe Juma anaweza kafikiria hivyo. Mimi nimekupa chani sijuzi. Wewe okay, toa chani ungeweza timu ya Kenya kuiwaza.
Hapo bana
Tuongee ukweli Jeff. Toa chani, mwamko wa chani ulivyokuwa.
Polisi waliwahi kusikika wakisema wanataka kuja kucheza na Simba kwenye Simba Day.
Sikiliza nikwambie Juma sasa nikwambie. Itoe chan na mwamko wa Kenya na Tanzania. Kuna timu ya Tanzania ilikuwa na kali ya kuna timu ya Kenya kwenye hii sherehe. Maana nyuma mlikuwa mnasema timu za Zambia zikijaa sio kwa naponda timu ndogo hizo. Si ndio? Lazima tukubali ukweli kwamba CHAN ndio imeleta msisimko wa Tanzania na Kenya. Juma hayo usikimbie kimbie hivi.
Wala mimi nimekumbusha tu kwamba wakati Bajabiri anasajiliwa, uongozi wa hiyo timu walisikika wakisema watakuja kucheza
Ndio maana nimetahadharisha hapa kwamba
na Simba.
na Simba.
walijibiwa.
Sasa hilo hatulijui.
Sasa ndio nakwambia, ndo natatahadharisha hapa.
Okay.
Sisi tumeanza, tumesema sasa na Bandari.
Sawa.
Tunataka tutetee heshima ya nchi. Asitoke mtu akasema na sisi tunapita humo humo jamani.
Okay. Ulikuwa unaendelea vizuri namna ya mpangilio utakavyokuwa.
Mpangilio ya setup. Sasa kwa sababu vitu vingi ni vya kuonekana, sio vya kuelezewa.
Yeah. Kabisa.
Itoshe kuwaambia wananchi mwaka huu mtapata experience ya tofauti. Mtapata experience nyingine tamu ambayo mtaenjoy tamasha. Juma, swala la pili ilikuwa ni
Mzize.
Naomba niliongezee hilo swali kwamba Yanga mnambania Mzize.
Mzize. Yanga tunambania Mzize. Unajua hii discussion kutoka ilivyoanza mpaka sasa hivi kumekuwa na maneno tu ya kusikika sikika tu kwenye maredio.
Yeah.
Umeelewa? Na sisi kama taasisi ziko nyakati tulilazimika kulisemea au kulijibu baada ya maneno kuwa yanaendelea sana.
Ndio.
Lakini hakuna mahala Yanga ilianzisha mjadala kwamba tunataka tumuuze Mzize au Mzize anataka kuondoka.
Ndio.
Kwanza tuiweke vizuri. Mzize hajalazimisha kuondoka Young Africans.
Okay.
Wote mnafuatilia situation ya Alexander Isak na Newcastle.
Yeah, na Newcastle.
Ni scenario tofauti.
Au Yoane Wissa na Brentford.
Yes. Mzize hajatufata kutuambia bwana mimi nataka kuondoka Yanga.
Yeah.
Na mchezaji anapotaka kuondoka kuna factor nyingi nyuma yake. Either ni maslahi kapata makubwa na force kuondoka, either ni platform nyingine kubwa zaidi kaipata anataka kuondoka, either mchezaji hana furaha kwenye hilo eneo, mwalimu hamtumii, players anaweza akafuata uongozi bwana mimi nataka niondoke.
Yeah. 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 Yeah.
Mzize hajatufata kutuambia. Kwa hiyo tumpe heshima yake. Kwa very professional, hajatufata kutuambia nataka niondoke. Number 2, nini kilitokea?
Baada ya performance bora ya Mzize last season, Mzize ndio alikuwa anashawishiwa na timu sasa ambazo zilimuona. Ndio timu nyingi zinazozungumzwa ambazo zilimuona performance ya Mzize na wakashawishika nayo. Baada ya pale Mzize akaendelea kuwa very professional. Timu ikimtafuta anairudisha Yanga kwa sababu ndio taratibu zilivyo. Yeye ana mkataba wa miaka hiyo, yani huu uishe unaokuja na huo mwingine tena 26 27. Kwa hiyo hakuna namna anaweza akazungumza na club kuhusu kuondoka ikiwa yeye ana mkataba wa 2 years.
Yeah.
Very professional, akawa anarudisha hiyo vilabu kuja kuongea na Yanga. Baada ya kuwa anavirudisha, kama taasisi mnamuuliza sasa mchezaji, maana yake tufungue mlango wa kuzungumza, kwa sababu una 2 years na nini na nini, tufungue mlango. Na ukifungua mlango lazima kuna reason, atakwambia tufungue mlango kwa sababu nimeona maslahi ya huku makubwa.
Yeah.
Tufungue mlango kwa sababu nimeona kuna nafasi mimi ya kushinda kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo tufungue mlango tupokee ofa.
Na mlifungua milango mingapi?
Miwili shekhe, yote. Tulifungua milango yote kwa sababu tungekuwa tufunga mlango mmoja tungesikiza ofa moja tu.
Kwa nini haikufunga?
Tulifungua milango yote kwa sababu ofa tulizopokea zimetoka Afrika na nje ya bara Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo yote ambaye amekuwa interested na Mzize tulimkaribisha as long as the player ametuambia tukae chini tusikilize hizo ofa.
Na hiyo milango kwa nini haijafunga? Mnaonekana mna dimandi kubwa sana.
Yes, sasa sio demand shekhe ya Yanga.
Naam.
Hiyo milango haijafungwa kwa sababu biashara inahusisha pande tatu.
Naam.
Inahusisha klabu inayomtaka mchezaji, inahusisha klabu inayomiliki mchezaji, inahusisha na mchezaji mwenyewe.
Yeah.
Ni pande hizo. Kwa hiyo issue ya negotiation lazima ili biashara ifanyike, hii triangle ikamilike.
Nani kikwazo?
Hamna mtu kikwazo. Biashara ndio haijakubali.
Mbona meneja yake anasema ndio.
Yaani kwa mfano, ngoja nikwambie kwa sasa hiyo ni changamoto nyingine. Klabu kwa mfano ikasema sio nataka tununue Mzize kwa shilingi 1000.
Ndio.
Wewe ukasema Mzize namuuza kwa shilingi 2000. Haujamkwamisha, ni biashara imeshindikana. Au wewe ukasema namuuza Mzize kwa shilingi 2000. Mzize akasema hii klabu nataka kwenda hii, mshahara wangu utaingia shilingi 200, mimi sitaki kwenda huko.
Ndio.
Hakuna Mzize hajakwamisha dili pale. Uwezo ukasema Mzize amekwamisha biashara. Ni biashara yenyewe imeshindwa kufikia makubaliano, watu hawajaridhiana.
No.
Sasa basi, biashara hii as we speak right now, ndio maana nasikia hizo kelele zinaenda kwa ndio watu kama wanatapatapa hivi kwamba mtu anaweza kaongea hii leo, kesho akaibuka na mjadala huu, kesho huu, kesho huu.
No. Ndio.
Hii biashara bado haijafungwa.
Oh, bado ipo hai.
Mlango bado uko wazi.
Bado ipo hai.
Discussion zinaendelea. Kitakachoamuliwa ni for the interest ya club, mchezaji na kwa maslahi ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumekitanguliza mbele.
Oh, kweli kabisa.
Lakini la msingi zaidi sasa, na hili wachambuzi mnisaidie hapa. Duniani kote ndugu zanguni, hakuna klabu inapenda kumpoteza mchezaji wake mzuri.
Sure.
Huo ni ukweli.
Duniani kote.
Definitely.
Umeelewa bwana? Ndio maana mwanzoni kwenye rekodi yangu nimekwambia tulimuuliza Mzize tufungue discussion ya wewe kuondoka.
Ndio.
Sababu ni nini? Anakupa sababu zake. Mimi na miaka miwili ndio, lakini maslahi ya huku ni makubwa. Mimi na miaka miwili ndio, lakini timu inaweza kucheza labda Club World Cup, inaweza kucheza Club World Cup, inaweza kanishinde Champions League. Umeelewa bwana? Sababu zipo nyingi. Kwa hiyo kwenye zile sababu zake, wakati milango imefunguka na sisi tunaongea naye, bana, lakini unajua una 2 years na sisi pia tuna malengo ya kuchukua Champions League.
Okay.
Si ndio bana? Unaje ukibakia unamconvince mchezaji.
No.
Kwa hiyo tupo, yani sasa hivi vitu vitaenda kwa pamoja. Siku mlango ukifungwa tutawaambia.
Okay, kama umejibu vizuri sana. Kwenye matukio haya siku ya mwananchi huwa kunakuwa na surprise kibao. Msimu huu kutakuwa na surprise yoyote? Lakini natambua kwa wachezaji wa kimataifa huwa kuna mchezaji ambaye unampa hype kubwa sana. Msimu huu uko down, shida nini?
Hapana, sisi tuliamua safari hii bwana tusitengeneze sana hype za wachezaji kwenye signing zao.
Ndio. Oh.
Sio kitu kizuri kwa sababu tuna reference nyingi. Unapomtengenezea hype mchezaji mapema, unamwekea pressure kubwa kwenye kichwa chake. Hata ile pressure anaipitia akiwa kwenye ujue wachezaji hawa wenyewe labda hamuelewi.
Ndio.
Mchezaji huyu pia yupo kwenye mitandao. Umeelewa eh?
Sure.
Unapomtengenezea hype mchezaji, umeona kwa mfano hizi mechi za pre-season hizi, hasa akacheza vibaya mchezaji afu ile hype ikamharibia msimu kabisa.
No.
Watu wakamuattack, yani hizi DM watu wakamwendea DM za kutosha. Kwa sababu nyewe mmemweka kwenye spotlight.
Yeah.
Kwa hiyo tulichokubaliana sisi tuwe tucheze kwenye low profile, kwenye usajili, tusipige kelele sana. Tu introduce very proper afu tutulie.
Kwa mwanzoni mlikuwa mnakosea na unakiri ilikuwa ni kosa.
Ni ukweli, yani kwa experience yetu kama club lazima i declare hii.
Yale mambo ya kusema huyu anapiga shuti kutoka Kawe, sijui Manzese na hajaonekana, sijui huyu mchezaji sijui ana uwezo wa kutuliza bahari ya Hindi kafanyaje, ni vitu vizuri labda kwa watu wengi, lakini sisi tulitest na tukaona matokeo yake kimpira yana athari.
Yeah. Okay.
Naam.
Kwa hiyo tukasema sasa tutulie, hawa wachezaji watajitambulisha wenyewe based on. Hivi kuna mchezaji nchi hii alijitambulisha vizuri kama Max?
Ase, mashine sana.
Max alikuwa na hype. Max alijiintroduce mwenyewe kwenye boli
Hapana.
Yeye mwenyewe.
yake. Si ndio bwana? Na kila mtu akasema yes. Sisi msimu tuliomchukua Pacome, Sheikh Pacome hakuwa star kwenye hype zetu. Ndio kweli.
Yeah, sure.
Hakuwa star, Pacome kajiintroduce mwenyewe. Mechi ya kwanza Pacome aliyoshine Sheikh ilikuwa ni mechi za Champions League, akaja kwenye ngao goli 5 akacement ufalme wake. Kwa hiyo tukagundua kwamba kuna positive nyingi unapofanya kwenye low hype hivi, watu wakaingia bila pressure, wakaingia wakaklik vizuri. Kwa hiyo kwenye wiki ya wananchi Sheikh utakuja kuona. Wewe wala usiwe na haraka. Ile wiki ya wananchi ile, simwaleta hawa Kenya, wewe utakuja kushuhudia mbungi itakapokuwa pale.
Yeah. Kabisa. Ashrafu, maliza swali la mwisho.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.